Asante kwa kutupa nafasi nyingine tena kuwepo nyumbani mwako siku ya leo. Tumekuabudu, tumekusifu na kukuadhimisha. Na sasa tunaketi mezani kwako Mungu kwa ajili ya kusikia na kujifunza kutoka kwako. Tunaomba ukatuhudumie. Tunaomba ukakutane na hitaji la kila mmoja na haja ya kila mmoja. Ninaomba asiwepo hata mmoja miongoni mwetu aliyeingia mahali hapa asubuhi ya leo na mchana huu akaondoka kama alivyoingia. Naomba ukakutane na mahitaji yake, kakutane na haja ya moyo wake, kamtendee sawasawa na moyo wake. Nami najikabidhi mikononi mwako, nijalie kunena na kutenda yale ambayo ungetamani watoto wako yasikie na kuyapokea. Na kuahidi, Mwenyezi Mungu, katika yote utakayoyafanya siku ya leo, iwe kwa neno ama iwe kwa tendo, naahidi mbele zako, kamwe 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 hatutagusa utukufu wako, bali sifa, heshima, adhama na utukufu tutakupa wewe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Tuketi. Anapokuwa pamoja na wewe. Andika, Mungu anapokuwa pamoja na wewe. Mungu anapokuwa pamoja na wewe. Nitasoma kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 28, alafu nitasoma Kutoka 17 mstari wa 3 hadi wa 7. Kutoka 34 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao nayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Kutoka 17 ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo uitwae mikononi mwako, ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba, kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli, na kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, ni Bwana yu kati yetu au sivyo? Mungu anapokuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe. Tunapojifunza kumwamini Mungu kwa ajili ya utoaji wake na upaji wake, Bwana atatupa kile tunachokihitaji. Katika maandiko haya tunaona Musa alijifunza kumtegemea Mungu kama mamlaka yake kuu. Na moja ya siri ya Musa ni ile kauli inayopatikana mstari wa 4 sura ya 17 inayosema Musa akamlilia Bwana. Wapendwa na watu wa Mungu tulioko hapa, tunapotembea na Mungu kwenye maisha yetu, tunapaswa kumwamini yeye kwa ajili ya kukutana na mahitaji yetu. Tunapotembea na Mungu kwenye maisha yetu, tunapaswa kumwamini yeye kwa ajili ya kukutana na mahitaji yetu.
Katika haya maandiko, siku moja niliwahi kuwepo hapa hapa na nikahubiri kutoka kitabu kile cha Kutoka 33 mstari wa 12 mpaka mstari wa 23, habari ambazo Mungu anamwambia Musa wachukue wana wa Israeli wapeleke katika nchi ya ahadi ambayo nimewaapia baba zao kwamba nitawapa. Na Musa akamwambia Bwana, wewe wasema wachukue watu hawa wapeleke katika nchi ambayo nimewapia baba zao kwamba nitawapa. Mbona hujatujulisha ni nani unayemtuma aende pamoja na sisi? Ila unasema tu nimekujua jina lako na umepata kibali machoni pangu. Kama uso wako usipoenda pamoja na sisi, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kwamba tumepata kibali machoni pako? Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nitakwenda pamoja nanyi, nami nitakupa raha. Wanangu na watu wa Mungu, kutembea na Mungu kuna raha. Narudia tena, kutembea na Mungu kuna raha. Kwa Mungu anamwambia nitakupa raha. Musa anamwambia si tu kwa sababu unaenda na sisi, tutenge. Hata mimi na watu wako ijulikane watu wako ni nani na wa mataifa ni kina nani. Mungu akamwambia hilo nalo nitalifanya, nitawatenga. Musa akaomba jambo la tatu akasema tuonyeshe utukufu wako. Nikakwambia ni kwa nini Musa alidai uwepo wa Mungu uende pamoja nao. Jambo la kwanza nilisema ni kwa sababu ya ugumu wa kuelewa njia ya kwenda Kanaani. Njia ya kwenda Kanaani haikuwa kwa Musa wala kwa wana wa Israeli. Njia ya kwenda Kanaani ilikuwa katika uwezo wa Mungu mwenyewe. Wanatheolojia wanasema palikuwa na njia ya shortcut. Unatoka Misri, unaenda Gosheni, unaingia Kanaani. Na hii ingewagharimu kuchukua siku 40 wakafike Kanaani. Lakini Mungu hakutaka wapite Kanaani. Mungu alitaka wapite jangwani na akawapitisha kwa muda wa miaka 40. Jaribu kufikiri kama ni wewe ndio ungekuwa unasafiri na njia moja ukiitumia unafika kwa muda wa siku 40 tu, lakini njia ya pili ukiitumia unafika kwa muda wa miaka 40. Wewe ungechagua njia ipi kuitumia? Siku 40. Lakini sivyo Mungu alitaka. Na ndio maana ukisoma Zaburi ya 103 mstari wa 7, Mungu anasema akamfundisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Wana wa Israeli walijua matendo, lakini Musa alijua njia. Mimi nakuombea uzijue njia za Mungu na usiishie matendo. Amen. Sababu ya pili ni ugumu wa kujipatia mahitaji. Nilikwambia wana wa Israeli wameondoka pale, wako watu 600,000, wanaume 600,000. Hapo wanawake na watoto hawajahesabiwa. Na hawa siku zote tunajua kwenye mkusanyiko wowote wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa maana yake wanatuambia wanazuoni ni kwamba inakadiriwa walikuwa watu milioni 2 waliotoka Misri. Hawa watu walipita jangwani. Jangwani hakuna maparachichi kama Tukuyu. Jangwani hakuna ndizi kule ambazo zinalimwa. Ni jangwa. Na hawa watu walihitaji kula, watu hawa walihitaji kuvaa, watu hawa walihitaji kunywa. Sio? Si walihitaji kula. Hem, tujiulize kwa dakika chache, kama Musa na wana wa Israeli wangeamua kubeba akiba ya mahindi au akiba ya mchele, ingewagharimu magunia mangapi ya kutosha watu milioni 2 kwa miaka 40? Ulishawahi kuwaza? Okay, kama wangesema basi haya mapipa ya mafuta, unahitaji mapipa mangapi ya mafuta ya kupikia? Ulishawahi kuwaza viberiti vilitakiwa maboksi mangapi? Okay. Hivi ulishafikiri sufuria la kusongea ugali wa watu milioni 2 linafananaje? Huo mwiko. Lakini walihitaji kula, hawakuhitaji? Wangefanyaje? Kule hakuna mtumba wa sagula sagula. Hata kama ungebeba hivyo nguo zako ulizovaa miaka 2 nyuma, sasa hivi unazivaa? Sasa miaka 40 kule hakuna mtumba, hakuna maduka, wangevaa nini? Na watu wanakuwa, watu wanaongezeka, watu wananenepa, watu wanakonda, au sio? Wangefanyaje? Ilibidi Musa amwambie Mungu, nenda na sisi. Walipofika mahali wanahitaji chakula, Mungu aliwapa mana. Mana ni chakula kinachopikwa mbinguni. Mpishi malaika. Na kama hujui, malaika hajawahi kuunguza vitunguu wala kuongeza chumvi. Amen.
Amen. Kwa wanaokota mana wanakula. Wakafika mahali wanataka kwale, sema hatuna kitu isipokuwa imana dhaifu, tupe nyama. Nyama Musa anatoa wapi? Mungu aliwalisha kwale. Tena anawaambia mtakula kwale, mtakula nyama, sio siku moja, sio wiki, sio mwezi, mtakula nyama mpaka itawakinai. Itaingia mdomoni, itatoka puani. Musa anamwambia Mungu, yani makundi ya ng'ombe na kondoo ndo watu wako watakula kwa kiwango hicho? Anamwambia Musa, toka lini mkono wangu ulipungua nguvu? Toka lini mkono wangu ulipungua nguvu? Hamtahitaji kuchinja hata mmoja wa wanyama wenu, lakini nyama mtakula. Na wanaamka asubuhi wanakula nyama. Mpe Yesu makofi mengi. Wanahitaji maji. Fika sehemu ananyanyua mawe, hapa tuliposoma, anamwambia Musa, tunakupiga mawe, tunakufa na nje na kiu, tupe maji. Musa anatoa wapi maji? Mungu anamwambia Musa, shika fimbo, piga mwamba, mwamba utatoa maji. Jiwe kubwa linapigwa, linafunguka, linatoa maji, Israeli wanakunywa. Mungu akiwa pamoja nao. Biblia inasema viatu vyao havikuchakaa, miguu yao haikuvimba, wala nguo zao hazikuchakaa. Miaka 40 ukirefuka na suruali yako inarefuka, ukinenepa na nguo inanenepa. We kiatu tu kikivaa mwaka kinaanza kuangalia mbinguni, lakini hao mwaka mzima kiatu hakijachakaa. Mwaka mzima, miaka 40 wanatembea, miguu haijavimba. Miaka 40 nguo hazijachakaa. Mungu akiwa katikati yako anatunza maisha yako. Mpe Yesu makofi mengi. Haleluya. Lakini jambo jingine ni ugumu wa vita njiani. Hawajawahi kupigana vita. Hawajawahi kupigana vita. Mfano mdogo tu utaona, tutaangalia na leo hapo. Israeli wanatoka, Farao anawafuata na majeshi, wanakuta bahari ya Shamu. Mungu aliwapigania kwenye ile bahari ya Shamu. Leo nataka niongee na wewe, Mungu anapokuwa pamoja na wewe. Unaposema mimi nina Mungu, wangapi wana Mungu kwenye maisha yao? Yes. Unaposema mimi nina Mungu, alafu hofu ya maisha inatoka wapi? Hebu muulize mwenzako, ukiwa na Mungu, hofu ya maisha inatoka wapi? Ukiwa na Mungu kushindwa, yani kule kufikiri kushindwa jambo kunatoka wapi? Huwa mimi nasema, nawaambiaga hata watu wangu, nawaambia yani kule kufikiri tu, kufikiri kwenye akili yako kwamba hili jambo siwezi, hili jambo haliwezi, kule kufikiri tu ni kutenda dhambi. Kwa sababu kutaka kwako na kutenda kwako ni Mungu atendaye kazi ndani yetu. Ndivyo maandiko yanavyosema, kutaka kwetu na kutenda kwetu ni Mungu anayetenda kazi ndani yetu. Kama ni Mungu anatenda kazi ndani yako, unafikirije kushindwa? Unafikirije? Hilo wazo la kushindwa unalitoa wapi? Muulize mwenzako, hivyo una Mungu kweli? Unamwamini Yesu kweli wewe? Muulize, Yesu yupi? Kuna Yesu Kristo, alafu kuna Yesu Kristu. Wewe umemwamini yupi? Yesu Kristo au Yesu Kristu? Kristu. Kristo, aha. Kama Kristo huna haja ya kushindwa. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye. Na kama kweli Mungu ni tumaini lako, kama kweli unasema Mungu ni tumaini langu, kama ni kweli hicho unachokisema, basi mipango unayoweka kwenye maisha yako, usiweke mipango midogo, weka mipango mikubwa. Narudia tena, kama kweli unasema Mungu ni tumaini langu, mipango unayopanga kwenye maisha yako, usipange mipango midogo, panga mipango mikubwa. Mara nyingi tunafeli, tunaweka mipango sio kwa sababu tunamuona Mungu, tunaangalia uwezo wetu, tunaangalia benki ni na nini, tunaangalia nani atakayenisaidia, tunaangalia mazingira yetu. Ndio maana tunaweka mipango.
Lakini nataka nikwambie, ukiweka mipango kwa kumtazama Mungu, weka mipango mikubwa. Waefeso 3:20 anasema, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu kuliko maombi yako. Anaweza kufanya mambo ya ajabu kuliko unavyowaza. Na ninakuombea leo Mungu akafanye mambo ya ajabu kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya.